Sita, sababu za kusikitisha za vita na wajibu wa kila mmoja kutafuta amani. Oktoba 21. Abdu'l-Baha alisema, "Ninatumai nyote ni wenye furaha na wazima. Mimi sina furaha, lakini nina huzuni sana. Habari za vita vya Benghazi zinahuzunisha moyo wangu. Ninashangazwa na unyama wa kibinadamu ambao bado unaendelea ulimwenguni. Inawezekanaje kwa wanadamu kupigana tangu asubuhi mpaka jioni, wakiuana, wakimwaga damu za wanadamu wenzao, na kwa madhumuni gani? Kujipatia miliki ya sehemu fulani ya ardhi duniani. Hata wanyama wanapopigana huwa wana sababu ya haraka na kusudio la maana zaidi kwa mapigano yao. Ni huzuni kubwa iliyoje kwamba wanadamu, ambao ndio walio katika miliki ya juu, wanaweza kufikia hali ya kuchinjana na kuleta madhara makubwa kwa wanadamu wenzao kwa ajili ya kumiliki kipande cha ardhi. Viumbe wa juu kabisa wakipigana kupata vitu vya chini kabisa, ardhi. Ardhi si mali ya watu fulani, bali ni ya watu wote. Dunia hii si makao ya mwanadamu, ila ni kaburi lake. Ni kwa ajili ya makaburi yao watu hawa wanapigana. Hakuna kilicho kibaya zaidi katika dunia hii kama kaburi, makao ya miili inayooza ya wanadamu. Hata mshindi awe mkubwa jinsi gani, hata kama ataziteka nchi nyingi kiasi gani, hataweza kuweka mikononi mwake sehemu yoyote ya ardhi hizi zilizotekwa isipokuwa sehemu ndogo mno, kaburi lake. Iwapo ardhi zaidi inahitajika kwa ajili ya uboreshaji wa hali ya watu, kwa ajili ya kueneza ustaarabu, kwa ajili ya kuweka sheria za haki badala ya mila za kikatili, bila shaka ingeweza kupatikana kwa njia ya amani eneo la ardhi linalohitajika. Lakini vita hupiganwa kwa ajili ya kutosheleza tamaa ya watu, kwa ajili ya kujipatia mapato ya kidunia kwa wachache. Taabu kubwa huletwa kwenye nyumba zisizohesabika zikivunja mioyo ya mamia ya wanaume na wanawake. Wajane wangapi huwalilia waume zao, hadithi ngapi za ukatili tuzisikiazo. Watoto wangapi wadogo yatima wanaowalilia baba zao waliokufa, kina mama wangapi wanaowalilia watoto wao waliochinjwa. Hakuna jambo linalovunja moyo zaidi na linaloogofya kama kuanzisha unyama wa kibinadamu. Ninawaagizeni nyote kwamba kila mmoja wenu akazie mawazo ya moyo wake wote juu ya upendo na umoja. Wazo la vita likija, lipinge kwa wazo la nguvu zaidi la amani. Wazo la chuki lazima liangamizwe kwa wazo la uwezo zaidi la upendo. Mawazo ya vita huleta uharibifu kwa mapatano yote, hali njema, utulivu na ridhaa. Mawazo ya upendo hujenga undugu, amani, urafiki na furaha. Wakati askari wa dunia wanapovuta panga zao ili kuua, askari wa Mungu hupeana mikono. Hivyo ukatili wote wa kibinadamu utoweke kwa rehema ya Mungu, ikitenda kazi kupitia wale waliotakasika kiroho na wanyofu wa roho. Msifikiri kwamba amani ya ulimwengu ni jambo kubwa ambalo haliwezi kufikiwa. Hakuna kisichowezekana kwa ukarimu mtukufu wa Mungu. Ukitamani kwa moyo wako wote kufanya urafiki na kila jamaa ya watu duniani, fikira zenu za kiroho na nzuri zitaenea, yatakuwa ni matamanio ya wengine, yakikuwa imara zaidi na zaidi hata yafikie akili za watu wote. Msivunjike moyo. Fanyeni kazi kwa nia thabiti. Kwa unyofu halisi na upendo vitashinda chuki. Mambo mengi mangapi yaliyofikiriwa hayawezekani yanafanyika siku hizi. Elekezeni nyuso zenu kwa uthabiti kuelekea mwanga wa dunia. Onyesheni upendo kwa wote. Upendo ni pumzi ya Roho Mtakatifu katika moyo wa mwanadamu. Kuweni jasiri. Mungu kamwe hawaachi watoto wake wanaojitahidi na kufanya kazi na kusali. Acha mioyo yenu ijazwe na shauku kubwa kiasi kwamba utulivu na mapatano viuzunguke ulimwengu huu wa vita. Kwa kufanya hivyo mtapata mafanikio, na kwa ule undugu wa wanadamu wote utakuja ufalme wa Mungu katika hali ya amani na hisani. Katika ukumbi huu leo kuna watu wa jadi nyingi, Wafaransa, Waamerika, Waingereza, Wajerumani, Waitalia, kina kaka na kina dada, wakikutana katika hali ya urafiki na mapatano. Acha mkusanyiko huu uwe kama dalili ya kweli kwa yatakayotokea katika ulimwengu huu, ambapo kila mtoto wa Mungu anatambua kuwa wao ni majani ya mti mmoja, maua katika bustani moja, matone katika bahari moja, na wavulana na wasichana wa Baba mmoja, ambaye jina lake ni upendo.